Majina naitwa Flora Sungura Abdalla, ni mkazi wa Kiseke A. Sasa jana siku ya tukio, mimi nimefunga duka ilikuwa saa 1:30. Mimi na biashara ya duka la nguo pale mtaa wa Uhuru. Basi saa 1:30 nimefunga, nikaingia kwenye gari nikaanza kuja nyumbani. Nimefika mitaa ya Kemondo, nikaona kuna mtu kama maboda. Tayari nilikuwa na hofu, nikaona maboda wananifuatilia. Nikasema hao maboda vipi? Nikaenda nikaingia huu mtaa mwingine kama kwenda Sheli, kama benki kuu ya zamani. Nimeenda nimefika huko nashangaa boda bado wako nyuma, mwingine mbele mwingine nyuma. Nikapiga kama naenda Nyerere Road. Na wenyewe wakakata wakanifuata. Basi mimi nikampigia RCO, nikamwambia kwa sababu nilikuwa nisharipoti ile kesi ya kwanza. Nikamwambia samahani bosi, kuna watu wananifuatilia wa boda, mimi naogopa na nilikuwa naenda nyumbani. Akaniambia kama wanakufuatilia hebu angalia, kama wanakufuatilia usiende nyumbani. Kweli nikaendelea kama naenda Nyakato. Na waona hawa hapa. Nikampigia tena. Nikamwambia bado wananifuatilia. Akasema basi mimi wewe nenda pole pole, mimi natuma askari ili utukute tumeshafika nyumbani wasije wakakuzuru. Kweli mimi nikaenda nikapita mpaka Sayona. Wanaenda kuna muda wanasogeleana. Mimi nikienda pole pole, mwingine anaenda anafika na simama kabisa, anaongea na simu, anageuka ananiangalia. Basi nikaenda mpaka nikafika, nikaona nichelewe, nikaingia kuna baa inaitwa sijui Santa Maria. Nikaingia kwenye hiyo baa. Nikapaki nikakaa hapo kama dakika 10. Baadaye nikampigia tena, asi akaniambia nishatuma vijana, wewe nenda nyumbani, lakini kuwa makini. Basi nikaja. Nimekuja, nimefika hapa roundabout ya kwenda ya Buswelu ile ya kwenda wilayani. Kwa mbele naona nyuma yangu tena boda mwingine upande huu upande wale wale nishawakali. Basi nikaendelea kuja huku nawasiliana na askari mpaka nikafika nyumbani. Boda wako nyuma. Kumbe wale boda nafikiri walikuwa wana wenzao wanawasiliana nao hapa kwangu, wako kwa nje. Basi mimi nilipofika kwanza nimpigie binti yangu afungulie maskari. Sasa nilipoona maskari wameshafunguliwa wamefika, nikapata at least amani ya moyo. Basi kwa hiyo nilipofika nikampigia tena, nikawapigia naomba mnifungulie. Kweli wakaja wakafungua. Ile mimi naingia tu, sio wale maboda, boda walibaki nyuma kidogo. Walivyoona nimefika karibia nyumbani walipunguza mwendo. Kwa hiyo nimeingia tu ndani. Nashangaa vijana wawili wanatokea huku, wawili wanatokea huku kwenye miashoki hapo nyumbani kwangu, wengine wanatokea kona hii. Yanaingia tu na gari na wao wanaingia kunivamia. Sasa nilichokifanya mimi tayari hata kama najua kuna askari nikawa nimeogopa, nikakimbia. Nikatoka kwenye gari nikakimbia. Mmoja akanikimbiza mpaka ndani. Na maaskari sasa wakawa wanasaidia. Sasa nikaona wakaanza, si unajua mimi nishachanganyikiwa. Nikaanza kusikia tuna risasi. Sasa na risasi nazo zikazidi kunichanganya. Kwa hiyo nikakimbia mpaka ndani, yule akanikimbiza na panga. Wa nje ndo alikuwa na nini bunduki sijui za nini hizo wanaita na mapanga sijui na nini. Lakini wa ndani alikuja na panga limenolewa yale sijui ndo masime. Mimi nikakimbia kwa kweli. Askari nafikiri wakafanikiwa kumpigia risasi sijui za miguu. Mimi nilisikia tu tu tu. Mimi nikakimbia juu. Sikutaka, nikasema Mungu wangu. Basi nilipokimbia baadaye nikasikia kimya. Nikatoka kuchungulia. Kuchungulia ndo namkuta jambazi mmoja amefia hapo sebuleni. Sikutoka. Sasa wale wawili walikimbia. Mmoja aliruka pale ndo akapigiwa risasi pale. Hapo chini alikuwa anaruka akakata na hizo fence wire. Wengine nafikiri sijui waliruka, askari wakawakimbiza huko nje, risasi zikaendelea kulia. Basi ndo hivyo, baadaye ndo watu wakajaa majirani nini, mabalozi, wenyekiti. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Kama familia hatukuzuilika. Tunashukuru sana jeshi la polisi kwa kweli. Yaani kiupekee nipende sana kulishukuru jeshi la polisi. Yaani kwa kweli Mungu awabariki sana. Pasipo wao labda leo tulikuwa tunaongea mengine. Nafikiri labda ningekuwa nimeshapoteza uhai. Kwa hiyo ninawashukuru sana jeshi la polisi, Mungu awabariki. Mungu awape nguvu waendelee kutusaidia wananchi na wengine. Kwa kweli wametenda kazi yao nzuri. Wamefika kwa wakati kuanzia tukio la kwanza.
Hili nilivyowapigia hawakusita, wakawa pamoja na mimi. Nafikiri wangechelewa labda ningekufa. Kwa sababu ni watu wamekuja wana silaha, huwezi kujua walikuwa wamezamiria kitu gani. Kwa hiyo nawashukuru sana jeshi la polisi. Nawashukuru RPC, RCO, CD, yani nawashukuru na maskari wote kwa kweli. Kwa ujumla naishukuru sana serikali yangu na Mama Samia, Mungu ambariki sana kwa kuendelea kuwawezesha maaskari na jeshi la polisi kwa ajili ya kutulinda wananchi wake. Mungu awabariki sana. Mmoja alikuwa amevaa kama hijabu nyeusi. Alikuwa amevaa hijabu nyeusi, alafu na maviatu kama mabuti, sijui ni mabuti yale. Alafu ana kitambaa kama mtandio amefunga. Yeah. Mwingine alikuwa amevaa makoti, nafikiri sijui ni meusi lile, sikumbuki vizuri kwa kweli, kichwa kilikuwa kimechanganyikiwa. Lakini watu ambao walikuwa, maana hata ile ya kwanza tuli CCTV kamera iliwanasa. Walikuwa kipindi wanaingia wanapanda ngazi, lakini walivyoona pale kwangu taa yangu ni ya sensa. Ilivyowaka tu wakakimbia wakarudi wakazima main switch. Kwa hiyo ikawa kiza. Kwa hiyo hata wanakuja kunivamia ile mara ya kwanza chumbani kwangu kilikuwa nyumba yote kiza. Na hela lakini hata hela sina. Sasa sijui hata kitu ni nini. Nisiwe muongo, mimi namwachia Mungu tu. Kabisa. Kwa kweli kwa binafsi nawashauri sana wananchi wenzangu tufunge kamera. Kwa sababu hata mimi hapa kwangu kamera zimesaidia kwa sababu iliwanasa na matukio na zao zipo kwenye CCTV kamera. Kwa mimi nawashauri wananchi wenzangu wafunge kamera. Kamera ni kitu muhimu sana kwenye nyumba kwa ajili ya ulinzi, na vile vile hata tukio likitokea inakuwa ni rahisi kuwakamata watu waliowajibika.